Novemba 25, 2023, Mwanakwetu alifanya shughuli zake kama kawaida. Ilipofika jioni ya siku hiyo alikuwa nyumbani kwake. Siku hii nzima umeme ulikatika na majira ya saa 1 ya usiku ulirudi, hivyo kuweka simu yake katika chaji. Majira ya saa 2 ya usiku aliwasha simu zake ili afanye mawasiliano na jamaa zake kadhaa. Alipoziwasha simu hizo aliwasiliana na mke wake ambaye alikuwa anasafiri. Mama huyu akiwa njiani, chombo alichokutumia kiliharibika, na alipomuuliza kimeharibika wapi, alijibu kuwa Babati mjini. Mwanakwetu akamwambia mkewe, hapo niliwahi kufika katika shughuli za kiserikali wakati fulani. Mbunge wa hapo alikuwa ndiye naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wakati huo, Bi Pauline Gekul. Hapo pia yupo ndugu yangu nimesoma naye Same Sekondari. Kama ukiona muda unakwenda nijulishe, ili huyo niliyesoma naye aje kuwafuata hapo hapo mlipo. Mke wa Mwanakwetu akasema ngoja tuone matengenezo haya yanakuwaje. Hapo hapo Mwanakwetu akapasha chakula chake akala na kuendelea na shughuli zake nyumbani kwake. Baada ya muda kidogo Mwanakwetu akapigiwa simu na ndugu mmoja akisema, Mwanakwetu, Mwanakwetu, rafiki yako Mheshimiwa Pauline Gekul, mama rais kafanya utenguzi wa uteuzi wake. Huyu aliyepiga simu hakufanya kimakosa, bali anatambua namna Mwanakwetu anavyomkubali Mheshimiwa Pauline Gekul.
Sisi wabunge tuko hapo kwa ajili ya kusimamia serikali, lakini kama hatutoacha unafiki kutoka moyoni, haya malalamiko ya wanajeshi na wananchi wetu hayawezi kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hili kwa sababu unafiki huu tusipouacha tutaendelea kusema magereza ya jimboni kwangu, polisi wa jimboni kwangu, zimamoto wa jimboni kwangu, lakini wenye matatizo ni sisi wabunge. Nasema hili Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii bajeti yake ni bilioni 930, lakini bajeti ya maendeleo ni bilioni 40. Kati ya 940 ndo za maendeleo. Lakini waheshimiwa wabunge, tunaongea hapa kinafiki, tunaongea tu kwa kupapasa, wakati wa kupitisha vifungu tunaongea ongea, tunakwenda kwenye guillotine. Haya hatuyaongei, hatufiki kwenye vifungu, hatuongei kwa dhati ya mioyo yetu. Na kama tukisimama kuisimamia serikali, ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu pamoja na mimi tuache unafiki. Ikifika saa ya kupitisha vifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuitake serikali waongeze fedha za maendeleo, kwa sababu kila mbunge analalamika kuhusu polisi kwenye jimbo lake, magereza kwenye jimbo lake, jeshi la zimamoto kwenye jimbo lake, hawana magari, hawana maji, hawana hili. Lakini ikifika kwenye kupitisha vifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda mtu anatoa shilingi baadaye anarejesha kishikaji.
Taarifa hiyo ilimsikitisha mno Mwanakwetu, na hata ilipokata simu hiyo alijiuliza mengi, alafu akampigia simu mkewe aliye safarini. Vipi gari limepona? Mkewe alijibu kuwa gari hilo limepona na wameanza safari, na leo hii akisafiri usiku kucha mama huyu. Mwanakwetu akamuuliza mama huyu, mmesikia mbunge wa hapo mlipokuwa ametenguliwa unaibu waziri? Alijibu ndio, hapo Posheli tumesikia wakisema mbunge wao ametenguliwa. Yule alikuwa naibu waziri wangu. Vijana waliotengeneza gari hilo wamesikitika sana, wakisema sasa Babati itarudi nyuma. Hapo Mwanakwetu akamtakia safari njema mama huyu. Alipokata simu hiyo ya mkewe akampigia simu rafiki yake yule aliyesoma naye sekondari. Yeye ni mzaliwa wa jimbo hilo hilo kama nilivyokudokeza awali, msikilizaji wangu. Alisoma na Mwanakwetu mwaka 1994 na mwaka 1995. Huyu ndugu wakati wanasoma na Mwanakwetu walikuwa wanawatania wanafunzi kutoka Manyara na Babati kuwa walikuwa wakiingia sekondari kwa msamaha wa Rais Ali Hassan Mwinyi, yaani alama zao zilikuwa ndogo, kwa hiyo walikuwa wakiingia kwa alama za chini, alama za hisani. Huu ulikuwa ni utani wa shuleni wakati huo, huku hilo likiaminika nia yake ni kutoa nafasi zaidi za wasomi wa Manyara na Babati yakiwa maeneo ya mkoa wa Arusha, huku maeneo ya Moshi, Same, Arusha mjini hayakuwa na upendeleo huo kwa kanda ya kaskazini. Huo ulikuwa utani, msikilizaji wangu, na ulikuwa na ukweli ndani yake, maana kidato cha pili wengi wao walipata alama ndogo mno, Japokuwa wakati huo hawakurudia darasa. Hayo Mwanakwetu anayekumbuka sana. Kwa alama zako za kidato cha pili ulitakiwa kurudia. Huyu ni waliopata msamaha wa Rais Mwinyi. Maneno haya yalisemwa. Kumbuka tu msikilizaji wangu kuwa Mwanakwetu alihamishiwa Same Sekondari akitokea Tambaza mwaka 1994. Ndugu huyo alimwambia mengi Mwanakwetu, hata mgogoro wa Gekul na mkuu wa mkoa wa Manyara wakati huo ndugu Charles Makongoro Nyerere, na baadaye shida ya sasa ya mheshimiwa huyo. Ndugu huyo akasema Pauline Gekul ni wale wabunge wa Chadema waliounga mkono juhudi. Baadhi ya watu wanadhani kuwa mgogoro huu ni chanzo chake ni harakati za ubunge wa jimbo hilo mwaka 2023, kwani mwaka 2020 Gekul hakushinda kura za maoni. CCM wapo walioshinda na chama kikamteua Gekul. CCM ya mwaka 2020 haikukosea kumteua Pauline Gekul kwa kuwa yeye ana asili ya upinzani. Hivyo kumteua yeye ilikuwa ni kuunganisha nguvu za pande zote mbili, upinzani na CCM, na kuongeza kura za mgombea urais ndugu John Magufuli. Hilo CCM walifanikiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu, ni aibu Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo inalinda ulinzi wa Tanzania, fedha za maendeleo bilioni 40, wakati wanajeshi wanakaa kwenye mabanzi, kwenye bati, ndio nyumba zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafiki huu utatupeleka pabaya. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge leo bajeti hii isipite, waongezewe fedha wanajeshi hawa na magereza na wananchi wetu.
Mwanakwetu akaagana na ndugu huyu na kufungua simu yake na kutembelea makundi kadhaa ya mitandao ya kijamii. Kundi moja ambalo alitembelea alikutana na ujumbe kadhaa, huku kukiwamo na pande mbili, wengine wakishangilia na wengine wakisikitika mno kutokana na tukio hilo. Usizani kila anayevaa nguo safi ni msafi, wengi walio na nguo safi ni wachafu. Mwanakwetu akayasoma maoni hayo na kupita zake.
Mariam Nice Guy, Mayor Nice Guy, Waridi, ndani ya London.
Ni mengi nimekutana nayo na mengi yamenipiga vikumbo dunia hii. Ni mengi nimekutana nayo na mengi yamenipiga vikumbo dunia hii. Mimi nifanye nini sasa, nifanye nini Roshe, nifanye nini? Walimwengu hawana wema jamani, nifanye nini sasa, nifanye nini Sonyo, nifanye nini? Walimwengu hawana wema, lakini naamini mwenzenu, naamini Mola yeye atanilipia kwa mema niloyatenda na mabaya walonitendea hapa duniani mpaka leo.
Wai, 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 eti mimi oh. Wai, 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 eti mimi oh. Inaanza kwa kusema oh, namshukuru Mungu mimi bora nimefika nyumbani ndugu yo badie. Ni kweli tena wema wene.
Je, Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, nakuomba nieleze wazi wazi kuwa Mwanakwetu hakubaliani kabisa na vitendo vya udhalilishaji wa utu wa mtu yeyote yule. Tendo hilo lifanywe na mtu binafsi au kwa kofia ya taasisi yoyote ile, uovu ni uovu tu. Mwanakwetu kwa miaka mingi ameandika makala nyingi juu ya Pauline Gekul, asasa juu ya mazuri yake. Maandishi hayo si kwamba Mwanakwetu ana mabasana na Mheshimiwa Pauline Gekul ama Mwanakwetu aliwahi kutendewa jambo moja zuri na jema. Kwa hiyo uandishi wake ni hisani kwa mheshimiwa huyo. Hata akifanya baya, Mwanakwetu atafumbia macho. Hilo msikilizaji wangu, abadan. Kwa ukweli wa Mungu, Mwanakwetu amemshuhudia Mheshimiwa Pauline Gekul akiwa naibu waziri wa wizara kadhaa. Mama huyu alikuwa na mahusiano mazuri na wafanyakazi wake, huku akiwa kiungo kikubwa mawaziri wake na wafanyakazi wake wa ngazi za chini katika wizara hizo. Mwanakwetu alishajiuliza kwa nini mama huyu apandishi na kuwa waziri.
Hakupata majibu moyoni mwake, na mpaka kesho bado anajiuliza swali hilo na bado anatafuta majibu. Mwanakwetu anaona sasa ni wakati wa kuviachia vyombo kuchunguza tukio hilo, lakini pia swala la mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Dodoma nalo linatajwa mno kwa sasa. Jambo hilo limekuwa kimya. Mambo haya yote yaangaliwe vizuri ili haki iweze kupatikana kwa wahusika wote. Mwanakwetu anaamini kuwa suala hili kama litapelekwa mahakamani itakuwa ni historia kwa Tanzania. Waziri mdogo aliyekuwa anasimamia sheria akiigusa mahakama. Hiyo itakuwa kama kwa Chifu Abdalla Fundikira na kosa lake la kula rushwa wakati ule wa Tanganyika Huru, ambapo kosa hili la Chifu Abdalla Fundikira Mwalimu Nyerere alizungumzia sana na namna hali ya mahakama ilivyokuwa. Lakini kwa sasa bado sio mwisho wa Pauline Gekul.
Sisi binadamu tunajua tunakotoka, tuendako hatukujui. Kisha fahamu hilo, jibu unalo. Wema, wema usizidi uwezo. Sisi binadamu tunajua tunakotoka, tuendako hatukujui. Kisha fahamu hilo, jibu unalo. Usijejitwisha gunia la misumari. Sisi binadamu tunajua tunakotoka, tuendako hatukujui. Kisha fahamu hilo, jibu unalo.
Mwanakwetu upo? Huo sio mwisho wa Pauline Gekul. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Jado Big Boss wapi Mama Elizabeth Mwakupili? Willy Mwacha Kilimanjaro.